Mimi ni afisa wa ugavi mwandamizi. Awamu ya 9 tunapokea BVR kutoka kwa manufacturer. Hizi tulizopokea hii awamu ya mwisho tunapokea kits 1600 pamoja na kadi zake. Naongea kwa bashasha na
Kwamba BVR 8,000 tume ilizokuwa zinahitaji zimefika.
zimefika bila.
Zimefika saa ngapi hizi?
Hizi zimefika usiku wa leo mnamo saa 9, kati ya saa 9 saa 10 tumepokea huu mzigo. Hizi zinaenda kanda ya 5, kuna kanda 6 kwa sababu zingine zote zimeenda kanda hizo zilizokwisha, na wanaendelea vizuri na zoezi la uandikishaji, na watu wamejitokeza kwa kweli kwa wingi, na naomba Watanzania waendelee kujitokeza kwa ajili ya hili zoezi. Nina uhakika asilimia, kwa sababu ni 100, ningeweza kusema 101, na uhakika kabisa mnamo mwezi wa 6 mwishoni, wa 7 mwanzoni, tutakuwa tumekamilisha zoezi bila wasiwasi wowote.
Sasa hivi maroli yanapakia hizi BVR, yanazipeleka wapi? Stendi ya kwanza baada ya kutoka airport ni wapi?
Baada ya kutoka hapa airport, tunazichukua kwenye malori haya, tunaenda kwenye kituo cha MSD, tumeweka pale go down, zinafanyiwa backup kuzicheki, je, labda zimepata lapsha njiani.
Ndio.
Tunapojiridhisha kwamba ziko safi, zinafanyiwa backup na zinaenda kwenye vituo, kwenye halmashauri, na kule kwenye halmashauri wanazigawa kwenye vituo, zinaendelea na kazi. Mimi kwa kweli naipongeza serikali yangu na watendaji wake kwa kuweza kukata hii kiu ambayo Watanzania wengi wanayo. Naipongeza sana na naomba Watanzania wazidi kuiamini hii serikali. Inachoahidi ndicho inachotekeleza. Kama unavyoona sasa hivi hapa tumepokea BVR. Pamoja na mengine yote, pamoja na kuishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukamilisha hili zoezi, kuhakikisha inatuletea vifaa kwa wakati. Pia naomba nitoe shukrani za pekee kwa mwenyekiti Mheshimiwa Jaji mstaafu Damian Lubuva pamoja na mkurugenzi wa uchaguzi Julius Malaba kwa kuweza kusimamia na kututia moyo kuweza kufanikisha hili zoezi. Kwa kweli nawapongeza sana kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu wa tume sehemu ya logistics, na bila kusahau mkurugenzi wangu wa upande wa manunuzi na logistics ndugu Njaira. Asante sana ndugu, naomba tuwe pamoja na tuombee hili zoezi liweze kufikia mwisho. Nashukuru sana.